Teketezwa, anaenda nayo mbele za Bwana, na akienda mbele za Bwana haoni kwamba watoto wake wamekosea, asemi kwamba watoto walikosea kwenda kunywa pombe, kwenda kucheza disco, kwenda kucheza na dada zao, kwenda kunywa karamu na dada zao mpaka usiku. Hasemi kwamba walikosea, yeye hajaona kwamba alikosa, akasema yamkini hao watoto wangu walikukosea. Alipeleka sadaka ya kuwatakasa kweli, lakini hakutumia uovu wa watoto wao, hakuwaombea watoto wao rehema, hakukiri watoto wake walichofanya. Alikuwa anajua kwamba watoto wangu wanachofanya si kizuri, watoto wangu wanafanya karamu, wanaitana na maumbu yao, wanaenda kufanya karamu usiku kucha. Yeye hakusema hivyo, akaenda akamwambia Mungu nini? Yamkini watoto wangu walifanya nini? Yamkini watoto wangu walikutenda dhambi. Na ndio maana mojawapo ya jaribu ambalo Ayubu alikutana nalo pia ni watoto wake kufa wote wakiwa kwenye karamu. Walipigwa na upepo, wako kwenye karamu wanaendelea kucheza. Mungu akashusha, shetani akashusha upepo akawapiga mle mle ndani, akamalizia mle mle ndani. Kwa sababu gani? Ayubu alikuwa akitubia akisema watoto wangu yamkini. Na ndio maana Ayubu akaendelea mbele, anaenda kusema ya kwamba lile lililolihofia ndilo lililonijia. Yaani lile alilolihofia lisije likampata ndilo lililompata. Maana alikuwa anajua watoto wake wanafanya mabaya, akahofia, akaondoka na sadaka asubuhi, akaenda nayo mbele za Mungu, lakini hakukiri uovu wake. Na ndio maana maandiko yanasema akirie dhambi zake atapata rehema, aungamaye dhambi zake atapata rehema. Na hapo kwenye waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9 wa 8 anasema ya kwamba, anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Kuungama sio kusema yamkini. Kuungama ni kusema kila ambacho umemtenda Mungu. Kuungama si kusema yamkini nilikutenda dhambi, yamkini nilikukosea. Na wakati unajua umemkosea, unajua kabisa kwamba leo natakiwa niende kanisani, alafu sijaenda kanisani, nikakaa nikaendelea na mambo yangu, alafu sina kitu cha nyumbani, nikahangaika kaacha tu. Haujui kwamba hilo ni kosa, ni kosa. Unajua sasa leo nimeenda kusengenya, au leo nimekaa na kikao fulani tukamsengenya fulani, alafu kirudi nyumbani kwako unanyanyuka tu, Mungu, yamkini nimefanya nini? Yamkini leo nimekukosea. Yamkini nini sasa? Unajua umegombana na fulani leo, alafu unaenda mbele za Mungu unaomba yamkini. Unapoteza muda. Unapoteza muda wako. Unapoteza muda wako. Unapoteza muda wako kuomba. Unapoteza muda wako kwenda kanisani. Unapoteza muda wako kutoa sadaka. Unapoteza muda wako kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa maana hata Mungu unayemwomba hakusikii. Hajawahi kukusikia kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya kutokusamehe. Na ndio maana maandiko yanasema tukizikiri dhambi zetu. Hebu tusome tena hapo. Anasema tukizikiri dhambi zetu. Tukizikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu atatusamehe. Lakini usipokiri dhambi zako hatakusamehe. Usipokiri hautasamehewa. Akirie ndiye atakayesamehewa. Kila akifika kwenye nani ananena kwa lugha alipotenda dhambi ili asiseme. Wewe mwambie tu Mungu, Mungu leo nimekufanyia hiki, nimekufanyia hiki, nimekufanyia hiki. Maandiko yanasema Mungu ni wa rehema, atakurehemu na atakusamehe. Na maandiko yanasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo Mungu alivyoziweka dhambi zetu mbali na sisi. Yaani kabisa, yani hata zikumbuka tena. Hawezi kuzikumbuka. Hawezi kuzikumbuka. Watu wana makando kando na wanaenda kwenye maombi. Watu wana mambo ndani ya mioyo yao na wanaenda kanisani. Na unashangaa kanisani unaenda kufanya nini? Ni bora usingeenda. Na ndio maana mhubiri anasema usifanye haraka kwenda usifanye miguu yako kuwa mwepesi kwenda nyumbani mwa Bwana. Au usiwe mwepesi kupiga piga magoti. Kabla hujapiga magoti jitafakari kwanza. Tafakari njia zako. Tafakari njia zako. Je, na Bwana ziko sawa? Kama na Bwana ziko sawa basi wewe anza. Kama njia zako na Mungu haziko sawa, anza kuomba rehema mbele za Mungu. Anza kuomba, tengeneza kwanza njia zako, ndipo unaweza kukutana na Bwana. Lakini usipotengeneza njia zako, hauwezi ukakutana na Bwana. Hauwezi ukakutana na Mungu mahali popote. Hauwezi ukakutana na Mungu. Ni lazima ukubali kutengeneza njia zako na Bwana. Ni lazima ukubali kutengeneza njia zako na Mungu. Na ndio maana Yesu akasema, kama mngalijua maana ya maneno haya, ninataka rehema wala si sadaka, Alikuwa anawaambia Mafarisayo na Masadukayo. Akamwambia laiti mngalijua maana ya maneno haya. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa maana Yesu alikuwa akikutana na mgonjwa kabla hajamponya, anamwambia umesamehewa dhambi zako. Jitwike godoro lako uondoke. Jambo la kwanza, umesamehewa dhambi zako. Na jambo la kwanza, muujiza wa kwanza kwenye maisha yetu ni kusamehewa dhambi. Yaani muujiza wa kwanza kwenye maisha yako ni kusamehewa dhambi zako. Na ndio maana Daudi anasema heri aliyesamehewa dhambi zake na kusitiriwa. Ana heri mtu yule ambaye amesamehewa dhambi zake. Yule aliyesamehewa dhambi ana heri. Kwa nini ana heri? Kwa maana anakuwa na uwezo wa kuzungumza na Mungu. Lakini kama haujasamehewa dhambi zako, hauwezi. Na ili usamehewe dhambi zako, lazima uwe na uwezo wa kukiri dhambi zako. Kiri kwamba Mungu nimekutenda dhambi, kwamba Mungu nimekutendea dhambi hii na hii na hii. Siku hii nikikaa nikiwaza, yani ukifika usiku kabla hujaomba, hebu kaa chini anza kutafakari. Hivi leo kabla sijaanza kuomba, leo nimekosea mangapi? Unaanza kufikiria. Anza ukishamaliza kujua kama kuna mahali nimekosea, kiri mbele za Mungu. Mwambie Mungu pale nimekukosea. Na ukishamaliza, au kama ukiona sasa hakuna sehemu ambayo umemkosea, basi anza kumwambia Mungu sasa nitakase sasa. Mungu atakutakasa. Mungu atakuosha. Mungu atakufanya kuwa kiumbe kipya. Lakini watu wamekuwa ni wakaidi, hawataki kukiri maovu yao. Hawataki kukiri dhambi zao. Hawataki kusema wametenda nini mbele za Bwana. Hawataki kumwambia Mungu kwamba tumekukosea. Wanamwambia Mungu yamkini, kama Ayubu alivyosema, yamkini. Yamkini nimekutenda dhambi. Yamkini nimekutenda dhambi. Unamwambia Mungu yamkini nimekutenda dhambi wakati unajua. Mungu hadanganyiwi, hadanganywi. Huwezi kumdanganya Mungu. Danganya wengine wote, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Danganya wengine, danganya vingine vyote. Unaweza ukajidanganya hata wewe mwenyewe, jitahidi kujidanganya. Maana unaweza ukajitahidi na wewe ukajidanganya. Hauwezi kujidanganya, lakini unaweza ukapambana ukajaribu kufanya nini? Kujidanganya. Kama unajua lakini unajifanya kwamba sio kweli. Yaani unajua unaona sio, sijui. Lakini unajua. Unaweza ukajidanganya mwenyewe. Lakini Mungu huwezi ukamdanganya. Ndio maana Mungu anaangalia nia ya mtu. Mungu anaangalia moyo wa mtu. Mungu anaangalia yaliyomo ndani ya moyo wa mtu. Mungu aangalii yaliyoko kwenye uso wa mtu. Amina. Mungu aangalii nje. Mungu anaangalia ndani. Laiti waombaji wanaoomba nyakati hizi wangekuwa wametengeneza vizuri na Mungu, wakawa ndani ya mioyo yao hawana uchungu, wakawa ndani ya maisha yao wako safi kabisa, weupe kabisa, wakawa safi kabisa, wakipiga magoti mbele za Mungu, Mungu angefanya makubwa sana, mpaka ingekuwa ni tofauti. Lakini leo vikwazo hivi shetani anataka kuviweka ndani ya akili zetu. Shetani anataka kufunga fahamu zetu. Shetani anataka kufunga nia zetu. Shetani anataka kufunga akili zetu, ili yale ambayo Mungu amesema tusiyafanye ndio tuyafanye. Yaani shetani anakuambia hata usiposamehewa unaweza ukafanya nini? Unaweza ukasikiwa na Mungu, hamna shida. Hamna shida yoyote. Hata usipokiri Mungu anaona mpaka dhambi za sirini. Kwa hiyo mwambie tu Mungu nitakase, imefanya nini? Imeisha. Lakini sivyo ndugu zangu. Inatakiwa tuangalie njia zetu. Inatakiwa kabla hatujaenda mbele za Mungu, ukijua umemtenda Mungu dhambi, kiri dhambi zako. Amina. Kizuizi namba 3, upendo. Kutokupenda watu. Kutokupenda au kupungukiwa na upendo. Unafahamu Yesu alisema ya kwamba amri kubwa ambayo sasa hivi ametupa ni mpende jirani yako kama nani? Ndio amri kubwa. Mpende jirani yako kama nafsi yako na umpende Bwana Mungu wako. Ndio amri kubwa. Kuvunja amri kubwa ni kufanyaje? Ni kutokupendana na watu na kutokumpenda Mungu. Unanielewa eh? Kuchukia watu. Chuki. Kutokupenda watu. Chuki. Kutokupendana. Kumchukia mtu mpaka unajikuta unamwazia mtu mabaya.
Korinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza anasema ufuateni upendo, ufuateni upendo, ufuateni upendo, sio fuateni karama. Anasema ufuateni upendo, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Kwamba upendo ni mkubwa kuliko karama za rohoni. Asa ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Lakini pointi anayosema tuifuate ni upendo. Fuateni upendo. Fuateni upendo. Upendo anasema tufuate ni nini? Mungu ni pendo. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mmoja amwaminie awe na uzima wa milele. Kibibilia tuna aina nne za upendo. Tuna upendo wa agape. Tuna upendo wa agape, upendo wa kimungu. Tuna upendo wa fileo, upendo wa kindugu. Tuna upendo wa eros, upendo wa mume na mke. Tuna upendo wa storge, upendo wa kirafiki, upendo wa kipesa. Matajiri wanapenda matajiri kwa matajiri. Ule upendo wao si upendo wa agape, ni wa storge. Upendo wa aina yake hizo. Lakini upendo ambao unasema ufuateni upendo ni upendo gani? Agape. Ufuateni upendo sio fileo. Ufuateni upendo sio eros. Ufuateni upendo sio storge. Ufuateni upendo, fuateni agape. Kwa nini agape? Kwa nini agape? Agape ni upendo ambao hauna masharti. Hauna masharti. Yaani unampenda mtu si kwa sababu, unampenda tu mtu. Na ndio maana Mungu hajakupenda kwa sababu, Mungu hajakuokoa kwa sababu, Mungu amekuokoa kwa sababu anapenda watu, si kwa sababu kuna kitu ulikifanya, au si ya kwamba wazazi wako walikuwa ni wema sana kuliko wazazi wengine. Mungu amekupenda tu. Mungu anapenda watu. Na ndio maana wanasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nini? Ulimwengu ni wenye dhambi wote. Aliwapenda wezi, aliwapenda wazinzi, aliwapenda waongo, aliwapenda watukanaji. Mungu anawapenda kila mtu. Mungu anawapenda wema na wabaya wote anawapenda. Mungu anapenda watu. Hata mtu ambaye, hata wachawi wanaokula nyama za watu, Mungu anawapenda. Hata waganga wa kienyeji, Mungu anawapenda. Hata madevil worshippers, Mungu anawapenda. Lakini Mungu anawapenda ili watubu. Mungu hawapendi ili waendelee hivyo. Mungu amewaonyesha upendo ili watu waachane na njia zao. Na ndio maana Mungu anamchukua mtu yoyote yule sasa hivi, yoyote yule na tabia zako anakuchukua, kabila lolote yule, ukikubali kukubali upendo wa Mungu au ukikubali Yesu Kristo, Yesu Kristo anakufanya kuwa mtoto wake yoyote yule, si kwa sababu. Kwa hiyo upendo anaosema tuufuate, fuateni upendo agape. Usimpende mtu kwa sababu. Usimpende jirani yako kwa sababu ameokoka. Sawa eh? Usimpende jirani yako kwa sababu ameokoka. Kwa sababu hata kama hautampenda Mungu anafanya nini? Anampenda. Usimpende jirani yako kwa sababu kuna mkiwa na tukio kwenye familia na anachangia. Hayo ni mambo mengine. Hayo sio upendo wa kimungu. Upendo ambao tuufuate ni upendo ambao hauna masharti. Upendo ambao unampenda mtu kama alivyo. Unampenda mtu kama alivyo. Unampenda na madhaifu yake kama yeye alivyotupenda sisi na madhaifu yetu. Upendo ambao Mungu anataka tuishi katika upendo. Ndio maana Yesu akasema kaeni katika pendo langu. Sio tukae pengine, kaeni katika pendo langu. Tukae katika pendo la Bwana.
Tukae katika pendo la Bwana. Kukaa katika pendo la Bwana ni kuwapenda watu. Awe ni ndugu yako au si ndugu yako, ni lazima umpende. Awe ni mbaya kwako awe ni mwema kwako, ni lazima umpende. Na ukimpenda utamwombea. Na ndio maana hata adui yako ukimpenda.